Ukipewa kitu kama ndani ya moyo wako usikie amani, usikitumie bila kutakasa. Usikitumie bila kukitakasa. Ni muhimu kufanya maombi ya utakaso. Ni muhimu kufanya maombi ya kutakasa vitu ambavyo unapewa, hata kwa kununua. Wakati mwingine unaweza kukuta usikie amani ndani ya moyo wako. Unaweza kununua jambo fulani au kitu fulani kilikuwa kimetumika au kinatumiwa na mtu mwingine, ndani ya moyo wako unakuta usikie amani. Jifunze kutakasa. Wakati mwingine hata nguo hizi ambazo tunanunua, tunapewa, hasa ambazo zimewahi kutumiwa na watu wengine, tujifunze kutakasa vitu hivyo, kwa sababu nyuma hivyo vitu kuna roho ya huyo mtu au kuna vitu vimenenewa. Wakati mwingine hata sisi watumishi wa Mungu tunapopokea sadaka kwenye mikono ya watu, ile sadaka inakuwa imenenewa, imetamkiwa, imewekewa nia kwamba kupitia sadaka iwe hivi na hivi na hivi. Kama ukiipokea bila kuitakasa na bila kuigeuza, unaweza kujikuta unabeba matatizo ya yule mtu, unabeba shida za yule mtu zinakuja kwenye maisha yako. Lakini pia hata watu ambao wametuzunguka, mtu anaweza kukupa kitu lakini ndani ya moyo wake huwezi kujua amekusudia nini. Nimekuletea maombi haya, yatakuwa ni maombi muhimu kwako, maombi ya kutakasa vitu ambavyo tumepewa, vitu ambavyo tumenunua lakini hatusikii amani, vitu ambavyo tumevipata mahali lakini ndani ya moyo wako husikii amani. Kuna baadhi ya watu mmejikuta mmeingiza matatizo ndani ya familia zenu baada ya kupokea vitu pasipo kutakasa, baada ya kushiriki vitu bila kutakasa. Wakati mwingine umehama nyumba moja, umehamia nyumba nyingine, umehamia tu, huwezi kujua aliyetangulia aliweka misingi gani, aliweka vitu gani. Wakati mwingine hata viwanja hivi vyenyewe tunanunua kwa ajili ya kujenga nyumba, unaweza kununua tu kaanza ujenzi bila kutakasa mahali pale, kwa sababu huwezi kujua waliotangulia walipatumia kwa matumizi gani, palitumika kwa nia gani, paliwekewa nini chini, palitamkiwa nini, kulikuwa kuna roho gani zinazotawala mahali hapo. Kwa hiyo unahitaji kutakasa vitu ambavyo unavipata kwa mara ya kwanza au vitu ambavyo viliwahi kutumika kwa mtu mwingine. Hii inaweza kukusaidia ukapata mabadiliko makubwa na ukapata mafanikio makubwa katika mazingira tofauti tofauti ambayo Mungu anakuwa ameruhusu yaingie. Tunaona neno la Mungu ambalo linatutia nguvu hasa katika mambo kama haya. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 9 mstari wa 22 inazungumza kwamba bila kumwaga damu hakuna ondoleo au hakuna utakaso. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ilipomwagika pale msalabani imetosha kutakasa vitu vyote. Tukumbuke wazi katika Agano la Kale ilikuwa ili uweze kusamehewa dhambi, ili uweze kusafishwa, ilibidi uchinje, ufanye kafara ya damu. Ile damu ya wanyama ndio inayotumika kukutakasa. Sasa damu ya wanyama ilikuwa inakutakasa kwa muda mfupi, na baada ya hapo ikitokea dhambi mpya au jambo jipya, uchafu au najisi tunarudi kama mwanzo. Lakini makafara yote yalikuwa hajatosha kututakasa wanadamu, kutufanya wanadamu tuweze kusafishwa kiimani au kiroho. Damu ya Yesu pekee ilitosha kuwa kafara ya kututakasa kabisa. Kwa hiyo tunavitakasa vitu kwa damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu ndio inahusika na kutakasa, inahusika na kuosha, inahusika na kufungua kila kifungo na kila kifundo ambacho kilikuwa kimesimama kabla. Kwa hiyo tunahitaji damu ya Yesu ambayo inanena mema. Tunahitaji damu ya Yesu ambayo inatakasa kabisa. Tunahitaji damu ya Yesu ambayo inasafisha kabisa, ili iweze kutakasa kila ambacho kilikuwa kimechafuliwa, kila ambacho kilikuwa hakiko sawa. Na damu ya Yesu inanena mema mpaka hii leo, na itaenda kunena kwako mema, na utamwona Mungu akiwa pamoja nawe, na utaona kila ambacho adui alikuwa amekichafua kinaweza kupata utakaso. Nina hakika na huyu Mungu hawezi kunyamaza kwa ajili yako, hawezi kunyamaza kwa ajili ya mahitaji yako, hawezi kuruhusu aibu ikupate, na utakuwa sawa katika jina la Yesu. Biblia inasema kwenye Warumi sura ya 5 mstari wa 9, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake. Kumbe kuna kuhesabiwa haki katika damu ya Yesu Kristo. Tutaokolewa na ghadhabu ya yeye. Kumbe kuna namna ambayo damu ya Yesu inaweza kutuokoa. Na Waefeso 1 mstari wa 7, kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo katika Yesu Kristo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Tunaweza tukakomboa kitu chochote, haijalishi kilinuizwa au alikinuia kitu gani, lakini tunaweza tukakombolewa. Waibrania sura ya 9 mstari wa 12, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Nami nakutamkia kwa jina la Yesu, damu ya Yesu ikutakase juu ya chochote ambacho pengine ulikula, pengine uliingia kuanza kukaa au kufanya kazi.
Au pengine ulianza kushiriki jambo fulani pasipo kuitia damu ya Yesu. Na kuombea kwa jina la Yesu mahali popote ulipo, damu ya Yesu inene mema juu yako. Damu ya Yesu ikutakase, damu ya Yesu ikusafishe, nikuondolee kila udhalimu katika jina la Yesu. Nisaidie sasa, kama uko na hiyo kitu umepewa au umenunua, kinashikika, kamata tuweze kutakasa. Na kama pengine akiwezi kushikika, kamata hata udongo wa mahali hapo, au kamata kitu kinachosimama kwa niaba yake, au kama haiwezekani kwa namna yoyote, basi utainua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, ninaomba unisamee kila ambapo nilikosea nikaanza kwa akili zangu, ninaomba unirehemu. Nimekuja mbele zako, ninakushukuru kwa kunipatia kitu hiki. Asante kwa sababu unanipenda. Nami Bwana nakipokea kwa shukrani, lakini kabla matumizi nakitakasa kwa damu yako, nakiosha kwa damu yako. Ninaondoa kila najis, naondoa kila uharibifu, naondoa kila manuizo, kila matamko mabaya yaliyowahi kutamkwa juu ya kitu hiki, nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa jina la Yesu. Ninatakasa vitu vyote kwa damu ya Yesu, natakasa vitu vyote kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninapokea na kutakasa katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mpendo huyu ambaye ameinua imani yake na kukiri maneno ya utakaso. Nami nimeinua mikono yangu sawa na kutakasa kitu hicho, vitu hivyo. Pengine ni kitu kinachoshikika, pengine hakishikiki, pengine ni ardhi, ni nyumba, ni vyumba, ni sehemu ya biashara, pengine ni mali au ni pesa mtu huyo amepewa, lakini aliyempa amekuwa na wasiwasi naye. Kila chochote ambacho kimenuizwa ninakirudisha huko huko. Pengine ni nguo amepewa, au pengine ni kitu cha kuvaa mwilini, au pengine ni chakula amepewa, lakini chakula hicho amekuwa na wasiwasi, au amenunua mahali lakini moyo wake umekuwa hauna imani, hauna amani. Baba, ninatakasa, ninatakasa. Kama kuna manuizo amefanywa, kama kuna nguvu za giza zimewekwa, kama kuna matamko yalikuwa amefanywa bila yeye kujua, ili kwamba kila anase, mimi nategua huo mtego, nategua hilo tego kwa jina la Yesu, nategua kila mtego kwa jina la Yesu. Tunategua kwa damu ya Yesu Kristo inaonena mema. Tunavunja kila mipango mibaya, tunavunja kila sumu, tunavunja kila uchawi na uganga, kila lililokuwa limekusudiwa na kutarajiwa lisifanyikiwe katika jina la Yesu. Chochote ambacho ni cha siri cha shetani kisifanyikiwe kwa jina la Yesu. Tunaachilia ukombozi sahihi. Na komboa hapo ulipo, na komboa kama ni nguo, ni kitu, ni chakula, ni chochote ambacho umepewa hauna amani nacho. Tunaharibu kila mipango ya giza, kila walichokipanga kwamba kitakupata au kitapata familia yako kisiwapate kwa jina la Yesu. Na kukomboa kwa damu ya Yesu. Pokea ukombozi, pokea ukombozi sahihi, pokea ukombozi sahihi, pokea utakaso sahihi, pokea utakaso sahihi, pokea utakaso katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka ushindi wa kimungu uwe pamoja nawe. Natamka neema ya Mungu iwe juu yako kwa jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nimeomba pamoja nawe maombi haya. Naamini amekubariki na kuvusha. Rudia rudia, utaendelea kuona ufungulivu ukikamilika kwako. Ubarikiwe.